Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC bana, ilikuwa ni mchezo wa kati ya Young Africans akiwa nyumbani katika uwanja wa Azam Complex akiwakaribisha wauaji wa Kusini Namungo FC. Dakika 90 zilikuwa ngumu, dakika 90 zimekwenda kuamua nani anakwenda kuchukua pointi tatu, na ni Young Africans kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas anafunga goli dakika za mwisho. Young Africans anaibuka kidedea goli 1-0 dhidi ya Namungo. Nipo na mtangazaji wa mechi, lakini pia tunapenda kupiga naye story mbili tatu. Alikuwa na kamera nyingi, ameona matukio mengi na anaweza kutuhadithia dakika 90 kiuchambuzi zaidi zilikuwaje. Idi Salim Kidedea, ulama, mambo vipi?
Safi, shwari kabisa.
Shwari. Bwana, lile goli kwanza lilikuwaje?
Unajua wachezaji wana kazi na sio watangazaji. Wakati mwingine unajua wale Namungo wanafungwa lile goli dakika 88. Kwa upande mwingine unaonea huruma. Wamekuwa na mpango kazi kama umekamilika, yani ilikuwa imekamilika, lakini wanaruhusu bao dakika za mwisho. Of course ilikuwa ni goli ambalo wananchi wamelitafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukiangalia mpira wa leo Yanga ndio walikuwa kama wanatafuta kile ambacho Namungo wamekificha. Namungo wanasema hapana, hatutoi, wanakuja kutoa dakika za mwisho. Kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Tunaweza kusema Namungo kama ilikuwa ni daladala, shikilia bomba.
Yaani ujue unashikilia bomba ile mpaka wakati mwingine unaweza kumwambia da, mwanangu mikono inauma, na mwanangu kaza, shikilia tu hiyo tutafika. Mwisho wa siku unakuta mwanao anaachia. Sasa ndio ile ambayo ilikuwa imetokea. Kwa hiyo ni mchezo ambao Gamondi mabadiliko ambayo ameyafanya tofauti na yale ambayo pengine amefanya kazi. Kazi aliamini mchezo umemalizika. Ameingiza defend, amemuingiza Abdul Malik Zakaria, ameingiza Hassan Kibailo. Labda pengine kwa kofia tu Hashim Manyanya kwa sababu alikuwa na kadi ya njano. Lakini kuingia kwa Abdul Malik ni kwenda kuongeza ulinzi zaidi, kwa sababu ukimwangalia Emmanuel Charles wakati mwingine alikuwa ameshaanza kuchoka. Ile peke yake naweza nikasema kama imewagharimu Namungo, kwa sababu walikuwa wamerudi zaidi nyuma, sio tena kucheza katika ile 50 yao, walikuwa wanacheza kwenye 30. Sasa ukicheza na wananchi afu unacheza kwenye 30 unakuwa kwenye mashaka makubwa sana.
Young Africans kama walitengeneza chance nyingi, lakini kwenye kuzitumia zile chance ndio ilikuwa ni changamoto. Namungo waliwawini wapi Yanga?
Mimi nafikiri katika mchezo wa leo timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi ama timu ambayo ilikuwa na uhatari kabla Yanga kufunga ile goli, naona kama walikuwa Namungo, kwa sababu Yanga walikuwa wanakaa na mpira, lakini kuvunja ile defense line ya Namungo ilikuwa ni kazi pevu. Kwenda kumuona Dida alipo ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini Namungo walikuwa na mipira kama miwili ama mitatu, ilikuwa ni hatari mno kwa Yanga. Walipoteza nafasi ya Emmanuel Charles kipindi cha pili, ilikuwa anafunga ile bao. Kwa hiyo na Yanga walikuwa wanakaa sana na mpira, wanasogea walipo Namungo, Namungo walikuwa wanawasubiri. Na Namungo walikuwa wanachukua ile mipira kirahisi tu wakati Yanga wana press. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema tukiondoa lile goli ambalo Yanga wamepata, Namungo walikuwa katika mpango mzuri sana. Hakika walifanikiwa tofauti na michezo miwili ambayo wamecheza kule mwanzo.
Ilibaki kidogo tuseme ile sare Young Africans aliyoipata dhidi ya Mbeya City msimu uliopita, leo ilikuwa kinaenda kutokea, lakini sare bila kufungana. Lakini ndio hivyo, dakika 88 Mudathir Yahya basi akafunga goli. Ulilihadisiaje hilo goli kwanza? Kwa sababu ulikuwa na uchu, kwa sababu ni Yanga 5-5, Yanga 5-5, leo dakika 88 nil, hakuna kitu.
Hakuna kitu, na niliamini kwamba kama si Namungo basi Yanga watapata goli. Dakika ngapi ndio ilikuwa sijui, lakini nilijua kabisa goli litafungwa kwa sababu dakika za mwisho, unajua siku zote unapocheza mpira unapochezwa, timu moja ikiwa ina defend kwa muda mrefu na mwingine akawa na press kuweza kutafuta goli, ukifanya mistake mithili ya uzi mwembamba unakugharimu. Ile ni mistake ya safu ya ulinzi, walimwachia Jezi Ducapel Moloko ameenda pembeni, kwasi yao yao, ndio tunasema hii ndio maana halisi ya mchezaji wa kulipwa. Wakati Ducapel ana mpira katika corner flag, yao yao akaona kuna space ya kuingia, aliingia kwa kasi, akapewa ule mpira, akaweka cross, akafunga Mudathir.
Tunaweza kusema kwamba kuna kitu kocha Gamondi alikuwa amekiona na wewe pia huenda ukawa umekitazama, kwa sababu alitoka Pacome, akatoka pia na Clement Mzize, akaingia Jesus Moloko na Mudathir Yahya basi, ambao wao katika lile goli au wachezaji wawili pia wamehusika.
Pacome, Clement Mzize akaingia, yes, Mudathir.
Kitu gani labda kilionekana hapo ambacho Gamondi alikiona na wewe pia ulikitazama?
Mimi nilikiona kitu kikubwa ambacho amefanya kocha ni Pacome alikuwa anakaa sana na mpira na mipira yake ilikuwa haina uhatari wa aina yote. Clement Mzize alikuwa chini ya ulinzi mkali, na naweza nikasema kwangu mimi leo kwa upande wa Namungo, Derrick Mkombozi Mchezaji ambaye amevaa jezi nambari 15, raia kutoka Burundi, amecheza mpira katika discipline ya hali ya juu sana. Alikuwa anawatuliza Namungo akisaidiana na mkongwe Erasto Edward Nyoni. Yanga wanakuja wanawatuliza, anachukua mpira anavyotaka, anageuka, anajiamini kile ambacho anakifanya Derrick Mukombozi. Kwa hiyo Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize walikuwa, naweza nikasema leo hii hawakuwa bora sana. Kuingia kwa Mudathir pamoja na Jezi Ducapel Moloko, maana yake ni kwamba Jezi aongeze kasi zaidi upande wa kulia akisaidiana na Kwasi yao, lakini Mudathir awe anacheza ile mipira ambayo inaondoshwa na walinzi wa Namungo. Mara nyingi mipira mingi ambayo ilikuwa ikiondoshwa haiendi mbali. Kwa hiyo tunasema ile losing ball ambayo ilikuwa inadondoka katika 18 kuingia kwa Mudathir amalizie, na kitu ambacho tumekiona. Kwa hiyo Gamondi kwangu mimi naweza nikasema sababu ambazo amefanya zimemlipa, na niliona kwamba kuingia kwa Mudathir zile loose ball zitakuja kuwaliza Namungo.
Mchezo huu unakupa taswira gani ya ligi kuu NBC msimu huu 2023-24?
Ligi ngumu. Namungo michezo miwili hakucheza vyema. Amepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania Ruangwa, lakini amekwenda sare bao 1-1 katika sare ambayo inaweza wameitafuta dhidi ya KMC. Leo amebadilika kabisa Namungo, amebadilika mno. Lakini Yanga naweza nikasema katika ubora wao ule ule, wanamiliki mpira, wanacheza, na leo wameanza na takriban wachezaji 8 wa kimataifa. Ukimuondoa Clement Mzize, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bak. Namungo wamecheza mchezo wa leo wakiwa na wachezaji 9 wa nyumbani ama wazawa. Akicheza Emmanuel Asante, raia wa Ghana pamoja na Derrick Mukombozi. Ni wawili tu ndio wachezaji wa kulipwa. Kwa hiyo leo kulikuwa na bato ya wachezaji wa kulipwa na wale wazawa kwa timu zote mbili. Na hii ndio unapata uhalisia wa ligi ni ngumu, kwa sababu hata wazawa sasa wanainuka na wanaonyesha kwamba wana thamani kubwa na ubora upo ndani ya dakika 90.
Asante, nikushukuru.
Shukrani sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.